Ni taarifa fupi na yenye mistari miwili iliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kuelezea kufutilia mbali kwa zoezi hilo. Hata hivyo, tume hiyo haijaelezea sababu zilizopelekea hatua hiyo. Duru zinaarifu kwamba hatua hiyo iliafikiwa kufuatia mkutano wa siku nzima wa kamati iliyokuwa inashughulikia zabuni hiyo. Tayari wanasiasa walikuwa wameelezea kutamaushwa kwao baada ya tetesi kuibuka kwamba kampuni ya System Integrated Limited almaarufu Symphony ilikuwa imekabidhiwa zabuni hiyo badala ya kampuni iliyokuwa imepeana gharama ya chini. Kufuatia kufutilia mbali kwa zoezi hilo, kinachofuata ni kwamba sasa shughuli ya utoaji zabuni itatangazwa upya, ni zoezi ambalo litachukua miezi mitatu. Hii inamaanisha kuwa huenda shughuli ya kuwasajili upya wapiga kura nchini kielektroniki ikacheleweshwa na kulazimu wapiga kura wasajiliwe upya kama ilivyokuwa hapo awali, ingawa tume ilikuwa imeondoa shauku hiyo. Hata hivyo, kamati ya utoaji zabuni imepinga wazo hilo kwa msingi kwamba baadhi ya wadi ni kubwa mno na huenda ikawalazimu wapiga kura kusafiri mwendo mrefu kusajiliwa. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.